Nguvu ya maneno yetu kwa ajili ya kuachilia mema au mabaya, sehemu ya pili. Tulianza kuangalia Jumapili iliyopita kwamba mwanadamu ameumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Na tunaposema mfano wa Mungu tunamaanisha kwamba anafanya vitu kama Mungu. Tunaposema sura ya Mungu tunamaanisha anafanana kimuonekano na Mungu aliye hai. Tunakaza pale kwenye mfano kwa sababu tunapozungumzia mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, basi mwanadamu anatenda kama Mungu anavyotenda. Mungu anatendaje? Mungu anatenda kwa neno lake. Kitabu cha Mhubiri sura ya 8 na mstari ule wa 4. Mhubiri sura ya 8 mstari wa 4 anasema neno la mfalme lina nguvu, na ni nani awezaye kumuuliza huyo mfalme anayesema wafanya nini? Kwa sababu wafalme wanafanya kwa maneno yao. Mimi na wewe kama wafalme, maana Yesu alitufanya kuwa wafalme. Petro wa kwanza 2:9, Ufunuo 1:6, Ufunuo 5:9 na 10. Yesu alitufanya kuwa wafalme na makuhani. Tunafanya kwa neno letu, kwa neno letu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunasoma katika maandiko Yeremia 1:12, Mungu analiangalia neno lake alitimize. Vivyo hivyo maneno yetu yanaangaliwa ili yapate kutimizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna kitu ambacho utasaidika katika shule hii ni kuweka udhibiti juu ya maneno unayoongea. Maana maneno unayoongea yanaweza yakabomoa au yakajenga. Maneno unayoongea yanaweza yakapanda au yakang'oa. Maneno unayoongea yanaweza kusababisha baraka au laana. Maneno unayoongea yanaweza kusababisha mafanikio au kushindwa. Maneno ambayo unaongea yanaweza yakasababisha afya au ugonjwa. Maneno. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi unachoamini ndicho unachoongea. Ukiamini madaktari utaongea cha madaktari. Ukimwamini Mungu utaongea ya Mungu. Unachoamini ndicho unachoongea na ndicho kinachotokea. Sasa kama unaongea mambo kinyume alafu unaomba mambo yaliyo sahihi, unajikoroga mwenyewe. Unaomba sawa, unaongea isivyo sawa. Unaomba uponyaji, unaongea ugonjwa. Unaomba afya, unaongea kutokuwa na afya. Unaomba mafanikio, unaongea kushindwa. Unaomba mafanikio ya kifedha, unaongea kushindwa kibiashara, kushindwa kitaaluma, kushindwa kielimu. Maneno yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Afrika ni bara ambalo ni tajiri kirasilimali kuliko bara lingine lolote hapa duniani. Lakini Afrika ni maskini ilivyo maskini kwa sababu ya tunavyoongea. Tunaongea kwamba sisi ni maskini, sisi hatuwezi, tunahitaji kusaidiwa na wazungu. Kwa nini wazungu watusaidie? Wanatoa wapi cha kutusaidia? Kwa nini wasitufundishe kupata walichopata? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hupati kile ambacho una uwezo nacho, unapata kile ambacho unakisema na kukisema na kukisema na kukisema. Bwana Yesu asifiwe.
Petro wa kwanza, sitarudia mistari mingi, tarudia mistari miwili mitatu ya ibada iliyopita, tuingie kwenye shule ya ibada ya leo. Petro wa kwanza 3 mstari wa 10. Mgeukie jirani yako mwambie maneno yako. Mwambie tena maneno yako. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo anafananisha ulimi, anafananisha maneno, anafananisha na lijamu ambayo inamwendesha farasi. Kwa hiyo maneno yetu yanaendesha maisha yetu. Yakobo anafananisha ulimi na usukani unaoendesha meli. Kwa hiyo ulimi wetu ni usukani unaoamua mwelekeo wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Moja ya tatizo kubwa tulionalo katika kizazi hiki ni tatizo la kuzira. Kuzira kwa maneno na kuzira kwa matendo. Hatujui kwamba tunapozira kwa maneno ndio tunajilaani hivyo, ndio tunajizuia, ndio tunajitega, ndio tunajiwekea kikwazo, ndio tunajiwekea mtego mbele yetu. Kama huna neno jema la kuongea, si unyamaze kimya. Biblia inasema mpumbavu akinyamaza kimya atahesabika ni mwenye hekima. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 10, Petro wa kwanza 3:10, kwa maana atakaye kupenda maisha. Kama upendi maisha unayoishi, sababu iko tu kwenye huu mstari. Sio kwamba huna kazi nzuri, sio kwamba huna biashara nzuri, sio kwamba huna mume mzuri, sio kwamba huna mke mzuri, sio kwamba hujaolewa, sio kwamba hujaoa, sio kwamba hujapata mkopo shuleni, sio hizo sio sababu. Anasema atakaye kupenda maisha na kuona siku njema. Kwa hiyo ukitaka maisha utakayoyapenda, ukitaka kuziona siku njema, zingatia kile ambacho kinazungumzwa kwenye mstari huu. Sikia ndugu yangu, unaponunua simu, labda hizi simu za Kichina tu ambazo zinakuwaga hazina manual, lakini ukinunua simu ndani ya boksi kuna manual, kijitabu ambacho kinakuelekeza jinsi ya kutumia simu. Biblia ni kijitabu kinachokuelekeza namna ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mwingine ambaye anaweza kukuelekeza namna ya kuishi isipokuwa Mungu. Sijui kwa nini tunasikilizaga madaktari. Madaktari hawajui kama Mungu anavyojua. Sijui kwa nini tunasikilizaga wanasayansi. Wanasayansi hawajui kama Mungu anavyojua. Na mahali popote madaktari mimi sina shida nao, alimradi wanachosema kisipingane na kile ambacho Mungu anasema. Wanachosema madaktari kikipingana na kile ambacho Mungu anasema, ninaacha cha madaktari nachukua kile ambacho Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwalimu akikwambia wewe huna akili, wakati Mungu anasema nimekupa akili ili uwe kichwa, ni uamuzi wako, unamsikiliza mwalimu au unamsikiliza Mungu? Na saa zingine tunasikiliza walimu, madaktari, wanasayansi, wanasheria, wataalamu wa biashara, kwa sababu hatujui Mungu amesema nini. Hakuna watu walio wavivu wa kusoma neno la Mungu kama watu waliookoka. Hakuna. Mtu aliyeokoka anaweza kawa na CD mpaka hapa za sifa na kuabudu, lakini ni Biblia ipo tu kwa ajili ya kubeba kwenda kanisani, kwa sababu inabidi uvae suruale kama ni mwanamume, shati, kiatu na ubebe Biblia ili uingie chechi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mchungaji, afadhali usije na Biblia kanisani lakini uisome nyumbani. Alafu uje tu kanisani kama unatembea. Sababu kama unaisoma Biblia nyumbani, kila nikisoma nasema hilo ni neno hilo. Tena saa zingine sio mpaka niseme, nikianza kusoma tu anasoma Petro wa kwanza 3:10 hapo. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine nataja andiko nalisoma, afu mtu anafungua, sio anataka kunifuata, anasema hilo andiko linasema hivyo kweli? Anaangalia. Sababu hajawahi kulisoma toka azaliwe mara ya kwanza na azaliwe mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Toka azaliwe kwa babake na kwa mamake na azaliwe kwa jinsi ya roho, kwa alipookoka hajawahi kuliona. Yaani naweza nikasema sasa hivi, jamani, hebu fungueni kitabu cha Sila sura ya 2 mstari wa 3. Watu wataanza kupekua. Haoni, anaenda kwenye dibaji, haoni, anaenda kwenye yahusuyo. Hajui kama kipo au hakipo. Mgeukie jirani yako mwambie soma Biblia. Pastor, nikisoma Biblia nasinzia. Mbona ukiangalia ukisoma udaku usinzii? Mbona ukiangalia tamthilia usinzii? Au ukiangalia mpira sosi mbona usinzii? Au sinema ya kusisimua mbona usinzii? Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa maana atakaye kupenda maisha. Yaani una uwezo ukawa na maisha ambayo unayapenda.
Sio pastor niombee, wewe mwenyewe jisemee. Hata Waislamu wanasema swali kabla hujaswaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Januari nisaidie. Anasema na kuona siku njema. Anasema uzuie ulimi wake usinene mabaya. Ina maana usipochukua hatua za makusudi za kuzuia, yani ulimi wako utaropoka. Mwambie jirani yako acha ulopolopo. Yaani usiropoke ropoke. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi uzuiwe kwa sababu ulimi una tabia ya kutoka kwenye njia, ya kutoka kwenye reli, ya kuingia kwenye njia ambayo sio ya kwake. Auzuie ulimi wake usinene mabaya. Auzuie ulimi wake usinene mabaya.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini Kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai au Manna Ministries International. Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.